Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, baada ya dakika 90 kutamatika, mimi ni Humphrey Cameron, niko na Blazamento nyuma ya kamera. Tumemfuata mchambuzi wa soka mbukuzi Amis Kabwe kuja
Brazamento.
niko na Blazamento nyuma ya kamera.
You know what it is.
Niko na Amis Kabwe kuzungumza masuala ya kimichezo. Cha kwanza kabisa tutazungumzia matokeo ambayo yametokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, ikiwa Mbeya City akiwa mwenyeji. Cha ajabu zaidi na cha kupendeza zaidi, Simba kucheza saa 8 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kaka, kwema?
Kwema ko msubiri kwanza Humphrey. Kwani ni ajabu?
Ajabu.
Ni ajabu? Sio ajabu. Kwani Simba akicheza saa 8 na akicheza saa 10, Mpanzu anakuweje? Oura anakuweje? Libasegee anakuweje? Kasari anakuweje? Kocha Steve Barker anakuweje? Au vipi?
Hatujawahi kuziona vilabu vikubwa Simba na Young Africans kucheza saa 8 kwenye ligi kuu.
Sasa tatizo sio kucheza saa 8 au kupangwa kucheza saa 8. Tatizo ni nyinyi hamuamini kwamba Simba na Yanga wanaweza wakacheza saa 8 na wakapata matokeo mazuri. Tatizo ni nyinyi hamfikiria kwamba Simba na Yanga ni brands kubwa kwenye mpira wa Tanzania kiasi ambacho wale watu wenye haki za matangazo ya television hawaoni kama ni sahihi kuwapanga Simba na Yanga saa 8 kwa sababu za kibiashara. Hivi unajua leo wamepoteza viewers wangapi mechi kuchezwa saa 8?
Wengi sana, wengi sana.
Hivi unajua kwamba leo ni Jumatano, eh?
Ni siku ya kazi.
Siku ya kazi. Hivi unajua hata sisi wenyewe tu tulikuwa kwenye kipindi tunapata shida. Tunafanya kipindi huku tunaangalia mechi. Sijui umeelewa vizuri? Umeona namna ambavyo inavyotupa sisi tabu. Vipi kuhusiana na wale watu ambao wako maofisini, wameajiriwa? Simba na Yanga sio kwamba watu hawapendi wacheze saa 8 kwa sababu za kibiashara, lakini wanacheza saa 8 siku zipi? Ukiniuliza mimi, wanafaa kucheza saa 8 siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, haswa Jumapili lunch time kick off, kwa sababu watu wengi wanakuwa wapo wapi?
Jumamosi.
Majumbani. Kwa hiyo unamfaidisha mtu mwenye haki za matangazo ya television, anapata viewership nzuri, lakini pili unawapa nafasi wale watu ambao wako nyumbani, alafu ni weekend, siku ya kuburudika na kadhalika, watu wanaangalia burudani, mnyama Simba anashinda, Young Africans anashinda, watu wanaenjoy. Au kama hivi Simba kashinda, labda inatokea nini kwenye mbio za ubingwa, mara mtu kateleza, utani kidogo, ni weekend. Lakini leo mimi ndo nimetoka kazini, ujue muda si mrefu, ujue nyie mmenifuata na mic, nimetoka kuongea masaa 3, nakuja tena kuongea, utatoka wewe, atakuja mwingine, atakuja mwingine. Mbona balaa linapoanzia hapo? Kwa hiyo sio kwamba Simba na Yanga hawezi kucheza, kwa sababu wachezaji ni wale wale, na kinachoenda kuchezwa pale ni mchezo wa mpira wa miguu. Ila nyinyi mmekariri ya kwamba inawezekana wale wakawa wanapendelewa. Wanapendelewaje wakati mpira unachezwa uwanjani? Haya, kati ya Simba na Mbeya City, nani kazoea kucheza saa 8?
Mbeya City.
Nani kafungwa?
Mbeya City.
Which is which, brother?
Kwa nataka kusema ni ubora umechangia kupoteza Mbeya City.
Haijalishi Simba wacheze saa 8, haijalishi Yanga wacheze saa 8 au saa 10. Kinachoamua matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu ni ubora. Mfano, leo Mbeya City hawakuwa bora. Upande wangu mimi Mbeya City hawajanivutia kwa namna ambavyo walivyocheza. Wamecheza kawaida. Walikuwa wanajituma, wanajitutumua zaidi, lakini hawakuwa bora. Kwa nini hawakuwa bora? Kwa sababu unaona mpango mkakati wa kwanza kabisa ulikuwa ni kuwazuia Simba angalau first half wasiende wakiwa mpata goli hata hili. Lakini Simba walitengeneza nafasi. Kilichokosekana kwa Simba kwenye ile first half ni kufunga magoli mengi tu, ukiacha kufunga goli moja ambalo walipata. Kwa sababu Mpanzu alipata nafasi ya wazi mwanzoni kabisa akakosa. Na wakapata nafasi zingine tena nyingi tu wakakosa Simba. Baadaye wakaja kupata goli moja. Kwa hiyo mpango ukawa umekufa kuzuia. Lakini first half niambie, kuna shambulizi gani la hatari walilofanya Mbeya City kwenye mchezo huu wa leo?
Wamezoea kucheza saa 8 hao. Ikumbukwe hivyo. Sijui mna vizuri. Yaani nataka nitoe watu watoe visingizio kwamba Simba na Yanga zinabebwa kucheza saa 8. No. Hazibebwi, ila inawezekana. Mimi nimefurahi Simba na Yanga, Simba kucheza leo saa 8. Kumbe inawezekana.
Kwa hiyo fundisho la kwa mtani wake ni acheze saa 8.
Sio lazima, yani Yanga anaweza akacheza saa 8 na bado akampasua mtu. Ni ubora. Kwa sababu Simba na Yanga asilimia kubwa ya wachezaji wetu wana ngozi kama hii.
Nyeusi.
Sio Waarabu. Ni Waswahili kama wewe. Kimweka hata kwenye jua kali wanautwanga vizuri tu.
Hawachagui yani popote yani.
Kwa sababu hilo jua litawaunguza wao peke yao na wapinzani pia litawaunguza. Sasa kitakachoamua hapo ni ubora. Ndio leo sasa. Kilichoamua ni ubora. Sio vizuri? First half wanaenda Mbeya City. Hata kuuliza swali gumu kwenye lango la Simba hakuna. Zaidi zaidi tuliona makosa kidogo yafanye Jibrila Kasari. Mwendelezo kutaka kufanya masiara, mwisho wa siku aje aigharimu Simba waje wamfukuze mwishoni mwa msimu.
Sasa tutoke kwenye mchezo husika.
Twende taratibu. Twende taratibu. Imekuja second half, kipindi cha pili. Mbeya City waulizeni maswali magumu Simba ili muweze kuchomoa goli, kwa sababu mko kwenye relegation zone, nafasi ya kushuka daraja, lazima mpushi mashambulizi. Unaangalia wanatengeneza nafasi kwenye open play kuwafungua Simba, hakuna. Sana sana walikuwa wanaenda na mpira, wakifika kwa Simba, Simba wanajigonga, Simba wanachukua mpira, wanaenda kuwashambulia wao. Simba na wenyewe kuna muda walikuwa wali lose concentration, walikuwa wanapoteza mipira.
Mpira
Walikuwa wanapoteza mipira kabisa, unaona kabisa Simba wanapoteza mipira mara kwa mara. Lakini tuongee ukweli Humphrey. Kuna adhabu gani waliiadhibu Mbeya City kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club?
hakuna.
Mbeya City hawajacheza vizuri. Kuna mtu kaniambia Mbeya City wamejitahidi sana. Wewe mpuuzi kweli.
Wamejitahidi
Wamejitahidi wakati wako kwenye relegation zone, afu wamefungwa nyumbani. Hiyo ni akili.
goli moja bila, unaona ni kwamba amejitahidi kuzuia Simba.
Bro, Simba wameenda kutafuta alama tatu, hawajaenda kutafuta magoli mengi pale. Tunavyozungumza hivi sasa mimi na wewe, Simba wapo kileleni, wanawapa pressure Young Africans. Young Africans lazima kesho washinde. Umeona balaa linapoanzia hapo? Yanga lazima kesho wafanye nini? Yaani lazima. Sasa kashinda goli moja, kapata alama tatu, alafu mpinzani wake ambao anakimbizana naye kwenye ubingwa lazima kesho ashinde. Simba wamefanikiwa hawajafanikiwa?
Kafanikiwa Simba
Kaka, kujitahidi ni kupata alama tatu. Mnyama Simba Sports Club ndo kacheza vizuri zaidi hii leo kuliko Mbeya City. Mnyama Simba Sports Club kafanikiwa zaidi hii leo kuliko Mbeya City.
kuliko Mbeya City.
Mbeya City kafeli. Mbeya City kabwagwa.
Sawa sawa, Miss Kabwe, tuje tuzungumzie ubora wa wachezaji wa klabu ya Simba. Tuanze na Elie Mpanzu Kibisawala, mechi ya pili mtawalia anafunga goli katika mchezo na leo katoa tuzo ya man of the match. Ni ubora wa kocha kumbadilisha Elie Mpanzu mpaka kuwa ni msaidizi katika kikosi cha Simba, au ni yapi ya Mpanzu kajitambua baada ya kukaa kupita kipindi kigumu ndani ya Simba
Kwanza tumpongeze Elie Mpanzu Kibisawala kupokea kile ambacho alichopelekewa na mwalimu. Mpanzu alimaliza kama star wa timu msimu uliopita. Yaani ulikuwa ukiwaambia wana Simba kuhusiana na Mpanzu, mama mama.
mpaka wanafika stage watakaje ujue hujamkaba Mpanzu
Vurugu. Mpanzu Mpanzu. Lakini wakati msimu unaanza alianza slow. Wanaondoka makocha kina Fadlu, kina Dimitar Pantev, mpaka anakuja Steve Barker. Mpanzu sio yule. Mpanzu kavurugwa. Ujio wa Libasse Gueye na Anicet Oura, watu wakasema sasa tayari Mpanzu kaisha. Kutoka alipotoka kuisha mpaka kupokea nafasi ya kucheza kama false number 9. Kwanza tumpongeze mwalimu Steve Barker, pili tumpongeze Mpanzu kupokea. Mwalimu Steve Barker aliona nini kwa Elie Mpanzu kumchezesha kama false number 9, na amekuwa akitoa kile kitu bora ambacho anakitoa hivi sasa. Elie Mpanzu Kibisawala anamfananisha kama Gabriel Jesus wakati alipokuwa Manchester City.
Pep Guardiola wakati anakuja alikuwa na Sergio Kun Aguero. Ah, sitaki mbwembwe na nini, unajua makocha nao. Akawa anamchezesha Gabriel Jesus badala ya Kun Aguero.
Kun Aguero.
Na Gabriel Jesus akamlipa licha kwamba baadaye aliondoka. Elie Mpanzu Kibisawala ameipokea hiyo nafasi kwa mikono miwili, lakini ameuliza swali gumu sana kwa Suleiman Mwalimu.
Kauliza?
Swali gumu sana kwa Suleiman Mwalimu. Yaani wakati ameipokea hiyo nafasi ya kucheza kama false number 9, mshambuliaji muungu muungu, si vizuri? Ameuliza swali gumu sana kwa Suleiman Mwalimu. Ulipata nafasi ya kucheza kama mshambuliaji kiongozi, umesajiliwa Simba au umechukuliwa kwa mkopo Simba kama mshambuliaji kiongozi mzawa, tunapaswa kukusapoti wachambuzi. Unamridhisha mwalimu? Kila alipokuwa akipewa nafasi Suleiman Mwalimu alikuwa anafunga, lakini anakosa magoli. Akaamua kumfikirisha mwalimu Steve Barker, mpaka mwalimu Steve Barker akaamua kumpa nafasi bwana Elie Mpanzu Kibisawala kucheza kama false number 9. Kwa hiyo kucheza false number 9 kwa Elie Mpanzu Kibisawala ni matokeo ya Suleiman Mwalimu kutokuonyesha kiwango bora kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu umeshuka akitokea pembeni. Sasa hivi amekuwa ni threat sana akicheza kama false number 9. Tumtunge jina jipya, tumwite Elie Mpanzu Kibisawala aka Roberto Firmino.
Roberto
Firmino. Role alikuwa anacheza Roberto Firmino wakati Jurgen Klopp yuko Liverpool, huku Sadio Mane, huku Mohamed Salah.
yuko Liverpool. Mo Salah.
Ndio role ambayo anacheza hivi sasa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala rasmi tumtunge jina la Roberto Firmino, na hiyo nafasi anapaswa aishikilie kwa mikono miwili, kwa sababu ni nafasi mpya ambayo imempa fursa kubwa ya kuweza kufanya vizuri, na anafanya vizuri.
Roberto Firmino.
Wasiwasi wangu na maumivu yangu ni kwamba hii nafasi alipaswa kucheza Suleiman Mwalimu mzawa. Niliwahi kusema na nikazungumza kwamba unapopata nafasi ya kucheza Simba na Yanga na ukapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, my brother, itumie hiyo nafasi. Siku ikiondoka, kurudi kwake huwa ni ngumu mno.
Ni ngumu.
Suleiman Mwalimu ni mshambuliaji mzuri sana, powerful, ana kasi. Kitu pekee ambacho anachomisi ni finishing, na ndicho ambacho kitu pekee bora kwa mshambuliaji. Usipokuwa clinical finisher, my brother, hata uwe mshambuliaji wa namna gani huwezi kutoboa. Yaani ukiwa kama wako Jako Nicholas Jackson wa Senegal,
Profesa Mtingisho wenyewe anakwambia Nicola Jackson.
huna maana wewe.
Nafasi sita
Unakuweje kama Nicholas Jackson?
hakuna goli hata moja.
Huna maana. Ni ngumu kuweza kusurvive kwa sababu Simba na Yanga ni big lizards now.
Hawana kusubiria
Hawezi kusubiri my brother. Kwa mimi nimejisikia vibaya kwa sababu ile nafasi ilipaswa kuwa ya Suleiman Mwalimu, kwa sababu kwanza Simba mshambuliaji hawana mpaka leo. Wewe umfikirii tena Jonathan Sowah, uongo kweli?
kweli.
Jonathan Sowah yupo pale analipwa milioni karibia 20 plus. Jonathan Sowah yuko pale alisajiliwa karibia bilioni 1.
Sasa hivi asikiki.
Simba ni majeuri jamani. Hii jeuri Simba wameitoa wapi? Hivi unajua Jonathan Sowah yupo Simba.
Na
Na sikufichi, moja kati ya eneo ambalo pia Simba msimu huu linaweza likawa linawakwamisha kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la ushambuliaji. Hebu fikiria ujeuri uliokuwa nao Simba. Yaani Sowah ndo amempotezea afu anamlipa hela, ujue hela nyingi sana. Sema inabidi waje na majibu sahihi kuhusiana na Jonathan Sowah, kwa sababu analipwa fedha nyingi sana.
inasemekana kwamba washamalizana naye.
Sasa hii mwisho wa siku kama basi Simba ni matajiri sana.
Msimu ujao hawako naye tena.
Kwa sababu hela nyingi sana watakuwa wamemlipa afu hajafanya chochote cha maana. Hii imeniliza sana. Umemsajili mchezaji karibia bilioni 1.
Sema alipewa.
Unamlipa karibia milioni 20.
Sasa alipewa makubaliano.
Au alipewa kweli?
Inawezekana alipewa kweli au ni mshahara tu.
Au Simba alipewa kweli?
Inawezekana.
Lakini mimi huyo mtu akinitumia vitu siwezi kumtaja. Akinitumiaga hivyo vitu afu nikaona, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mimi vya Jonathan Sowah nilivyoona ilitoka hela.
Hawakupewa.
Hawakupewa, au labda alikuwa ni makaratasi tu.
Inawezekana timu zetu hizi.
Kwa sababu ujeuri wa Simba wa kumwacha Jonathan Sowah kipindi chote hichi na wana struggle kwenye eneo la ufungaji wameutoa wapi? Hebu tujiulize mimi na wewe Humphrey.
Napata tafakuri kubwa sana na sipati majibu na sijui kwa nini wamefanya hivi.
Kwa sababu sikufichi, Jonathan Sowah angekuwepo hivi sasa hii Simba anavyotengeneza nafasi na angekuwa katika kiwango kizuri, I say Simba walikuwa wametengeneza bomu la nuclear.
Na ilifika stage mpaka mashabiki zao wanatamani kwamba Simba hii wangempata Moses Phiri yule
Hebu fikiria, kwa sababu wanahangaika eneo la ushambuliaji, wanahangaika. Fikiria Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na kwamba amewekwa pale kama false number 9, lakini bado naye anakosa magoli mengi sana, kiasi ambacho kama unampata clinical finisher, trust me
kina Meddie Kagere
kaka, Simba wangeenjoy sana. Ndio maana nakwambieje, ubora wa Mpanzu ni matokeo mabaya ya kufeli kwa Suleiman Mwalimu.
Ubora
Wa Mpanzu ni matokeo mabaya ya kufeli kwa Suleiman Mwalimu. Sasa ikabidi mwalimu Steve Barker aingie chimbo kutafuta kodi ya mafanikio ya Simba kuweza kupata magoli. Sio kwamba Suleiman Mwalimu hawezi kufunga, lakini unapokuwa Simba na Yanga ukiwa na goals 8 au 9 sawa sawa na Fabrice Ngoy wa Ngoi wa Namungo, hayo ni matusi.
Kiwa na goli 9
Au 8 kwa Simba na Yanga, wewe ni mshambuliaji sawa na Fabrice Ngoy wa Ngoi wa Namungo, kaka, hayo ni matusi.
Kuna Prince Mpumelelo Dube kwa Young Africans
Ni matusi.
ana goli 9.
Ni matusi. Kwa hiyo ndio maana nasema namkataa mimi, kwani sishamkataa Dube mara kibao. Dube sio mshambuliaji wa kusema tunaweza kumtegemea. Huwezi. Huwezi.
Hata kidogo.
Kabisa. Sasa bora uwe na Suleiman Mwalimu mzawa au mlipi vibali kuliko kuwa na Dube.
Kabwe, unajiamini nini kuongea Dube?
Mshambuliaji kaka, Yanga wataingia sokoni tena kutafuta mshambuliaji. Sio wataingia. Tayari ushaingia sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji. Sasa kama una mshambuliaji bora, kwa nini uingie tena sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine? Ina maana yule aliyokuwepo afanye nini? Hatoshi.
Kuna Laurindo Depu
Sasa huyo ndo angempa nafasi, lakini hapewi nafasi.
na ikatokea Depu Simba Sports Club akapeleka ofa na akakubali kwenda unyamani.
Kaka, yule ni shambuliaji, yule ni mchezaji wangu kabisa Depu.
Laurindo.
Depu mimi namkubali sana. Nisiwe mnafiki. Mimi na declare interest. Depu. Depu ni bonge moja la mshambuliaji. Ukiwa hujui mpira. Ukiwa hujui mpira ndo unaweza ukamchukulia poa Depu.
Kwa Simba atie nguvu pale.
Simba akimpata? Hizi nafasi hizi. Aha. Sio anasema ni mchezaji wa timu ndogo. Ndio hizi zote timu ndogo atakuwa anawaweka vizuri. Depu anajua kujiposition
Na anajua kufunga.
na anajua kufunga.
Kwa hiyo Simba
Kwa ligi yetu sisi, mimi naamini Depu ni mshambuliaji mzuri sana. Kinachoniumiza ni Suleiman Mwalimu tu. Mimi Suleiman Mwalimu ananiuma. Suleiman Mwalimu. Basi jaribu, pambana.
katoka Wydad,
Basi tu.
tumuombee naye atakaa sawa, au tumpelekee kwa mchungaji kama wenzako walivyoenda mwanzoni.
Inshallah. Pana, inabidi tu abadilike mwenyewe na tumuombe kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Takaa sawa.
Basi mimi Kabwe nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani.